Utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Viwango vya joto: kiwango cha juu zaidi cha joto ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika mkoa wa Kilimanjaro. Lakini viashiria vya mvua vinaonekana kuanzia magharibi mwa nchi yetu kuelekea ukanda wa Victoria na baadaye kutawanyika katika maeneo mengine ya nchi. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Victoria, yale maeneo ya magharibi yakijumuisha na mkoa wa Rukwa, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi ikijumuisha mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Victoria, yale maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa iliyopo katikati mwa nchi pamoja na ukanda wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo mengi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la matarajio kwa na vipindi vifupi vya uwepo wa mvua kubwa hususan katika mkoa wa Arusha, Manyara, mikoa iliyopo katikati mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi isipokuwa mkoa wa Tanga, pamoja na ukanda wa Ziwa Victoria isipokuwa mkoa wa Kagera pamoja na Geita. Ni vyema mwananchi kuwa makini na angalizo hilo. Tumalize utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Asante kwa usikivu wako na tunakutakia usiku mwema.